Kwa mujibu wa Peter Miuli, alikuwa anaenda kutafuta chakula cha mifugo kabla ya kuona mtu amelala chini katika hali isiyoeleweka, na punde tu alipokaribia aligundua alikuwa amefariki, kisha akamjuza mzee wa mtaa. Mamake marehemu Petronila Mukanda anahoji kuwa huenda kifo hicho kilitokana na mzozo wa ndoa. Wakazi kadhalika wanasema kumekuwa na vifo vya kutatanisha katika familia hiyo katika kipindi cha hivi karibuni.
Kulingana na huyu mtoto, hata ingawa tukai naye kwa boma, lakini vile kama tumesikia alisosana na bibi yake Jumapili. Hata sasa bibi yake yako hospitali yenye naitwa Mbahita, wakakombana wakabikana. Sasa kijana ndio akatoka huko akakuja huko akaambia mama yake, mama, hii miti itasaidia mtoto yangu. Mama yake akamwambia, kijana, usiseme hivyo, kweli itasaidia mtoto mmoja, na we bado uko na watoto, si watoto wako tumbuni, usiseme hivyo. Na kijana akanyamaza, akafanya nini? Akatoka. Sasa kutoka Jumapili mpaka saa ndio kijana anapatikana saa 1:30 karibu inaelekea saa 2 amewaga.
Hata hivyo, kulingana na mila na desturi ya jamii ya Luhya, Peter Miuli aliyempata marehemu anastahili kupewa ng'ombe na kondoo. Baada ya kufanyiwa tambiko, la usivyo huenda akawa na maisha mabaya, na hivyo ametengwa na wenzake hadi shughuli hiyo ifanyike. Kisa hiki kimethibitishwa na naibu wa chifu wa Misikhu Bernard Mukenya, aliyewashauri wanandoa kutafuta njia mwafaka ya kusuluhisha mizozo ya kinyumbani.
Boma hii wangu tu kwa familia hapa alikuja kaniambia ameona mtu huko msituni, alikuwa ameenda kufunja miti ya mbuzi na akaona mtu. Mimi kabla sijaenda kuangalia nikapigia assistant chief simu na akaniambia nenda pale uone kama anatambulika ama hapana, utaniambia. Nilipoenda pale nilikuwa na vijana hapa wengi wanamtambua, hata kama ningekuwa peke yangu singekuwa amekuwa mwizi sana. Alafu sasa wale vijana wakaniambia huyu tunamjua, huyu ni fulani, huyu ni mlongo wa mkanda. Basi ndio nikajulisha assistant ya kwamba anajulikana ni wa karibu hapa, lakini anaishi Sabana huko, hata hapa hajajenga nyumba. Ushauri wangu kwa vijana, mkiwa wawili kwa nyumba, jambo likitokea, usiwe na moyo kutafuta mambo ya kujinyonga ama kunywa sumu nini, enda waambie jamii wakusaidie kimawazo.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mie ni Mike Kagwa.